Ni jarida la wikendi. Ni wikendi nyingine tena na kukaribisha kwenye jarida la wikendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa Citizen TV Nairobi, Kenya, Azam TV Dar es Salaam, Tanzania na VOA Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire. Hii leo tunaangazia habari kuu ambazo ziligonga vichwa vya habari kote ulimwenguni.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kabla ya kuanza mjadala wetu, tumkaribishe Abdul Shakur kwa taarifa zaidi.
Mwaka 2024 unamalizika na Donald Trump amechaguliwa tena kuwa rais wa Marekani baada ya Marekani kupiga kura Novemba 5 katika tukio la kipekee la kumrudisha madarakani baada ya kushindwa miaka 4 iliyopita. Trump alimshinda makamu wa rais Kamala Harris kwa kupata wingi wa kura za wananchi na zile za baraza la uchaguzi, huku chama chake cha Republican kikichukua ushindi katika mabaraza mawili ya bunge, lile la wawakilishi na la Senate. Kurejea kwake katika White House kumezua hali ya sintofahamu, huku mataifa mengi yakijiandaa kwa ushirikiano na utawala wake. Wakati wa kampeni zake, Trump alieleza kuwa yuko tayari kwa uchaguzi wa huru na haki.
Ikiwa nitashindwa katika uchaguzi na ikiwa uchaguzi wa haki, nitakuwa mtu wa kwanza kukubali, na nadhani ni hivyo. Hadi sasa nadhani umekuwa wa haki. Nadhani kumekuwa na kesi nyingi mahakamani, pande zote mbili zinaendelea kujitetea.
Kutoka Marekani kuelekea Mashariki ya Kati, mwaka 2024 ulishuhudia matukio ya kipekee, lakini shinikizo kubwa lililotoka kwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akiwa na mradi wa kupanua ushawishi wa Uturuki kimataifa. Erdogan alipata mafanikio katika sera za kigeni kwa kuondolewa madarakani Bashar al-Assad wa Syria na uhusiano unaokuwa pamoja na mataifa ya Africa. Hata hivyo, bado mvutano umesalia kati ya nchi yake na nchi za Magharibi kuhusu Israel na uhusiano wake mkubwa na Russia. Erdogan amejiweka katika nafasi ya kuwa na jukumu kubwa zaidi kimataifa hapo mwaka 2025 na kwa uhusiano mzuri wa kufanya kazi na utawala unaokuja wa Marekani.
Trump will really try to squeeze Russia.
Kuna hali ambayo Trump atajaribu sana kuibana Russia.
Tensions there will increase, and at some point, Erdogan will be asked to make the choice between Putin and Trump.
Mvutano huo unaendelea, na wakati fulani Erdogan atatakiwa kufanya chaguo kati ya Putin na Trump.
Katika vita vya Russia na Ukraine, Moscow haioni umuhimu wa kupatikana mkataba dhaifu wa kusitisha mapigano pamoja na Ukraine. Badala yake, Moscow inataka makubaliano ya kudumu ya amani ambayo itahakikisha usalama wa Russia na majirani zake, alisema waziri wake wa mambo za nje Sergei Lavrov.
Нас не может устроить пустой разговор.
Anasema wanataka mkataba wa kisheria utakaorekebisha mambo yote ya kuhakikisha usalama wa shirikisho la Russia na bila shaka maslahi ya usalama wa majirani zake.
Нас не может устроить пустой разговор.
Hatuwezi kuridhika na mazungumzo matupu. Hadi sasa tunachosikia ni mazungumzo juu ya umuhimu wa mchakato wa usalama.
Пока все, что мы слышим, это разговоры о необходимости придумать какое-то.
Abdu Shakur Abud, Jarida la Wikendi.
Na baada ya kuangazia baadhi ya matukio makuu kwa muhtasari na Abdu Shakur Abud, na kukaribisha sasa wachambuzi wetu kutoka Canada kwenye Skype ni Amin Mwidau, na katika studio za Azam TV Tanzania yupo Ibrahim Rahbi. Wachambuzi wetu ni wataalam wa diplomasia, siasa na uhusiano wa kimataifa. Nianze na wewe Amin Mwidau. Matukio ya Mashariki ya Kati bila shaka yalitikisa zaidi mwaka 2024. Vita vya Israeli katika Gaza, kuuawa kwa viongozi wanamgambo wa Hamas, Hezbollah, majibizano kati ya Israel na Iran, Israeli na waasi wa Kihuthi nchini Yemen na mengineyo. Haya kwa mtazamo wako yalitikisa ulimwengu kwa kiasi gani?
Asante ndugu Bwire. Nafikiri matukio haya ya Mashariki ya Kati yamekuwa katika mstari wa mbele katika mambo yaliyobadilisha kile kitu tunachoita political setup. Kwa hiyo kumekuwa na shift katika masuala ya kisiasa, kumekuwa na shift katika masuala ya utawala na kumekuwa na shift katika masuala ya jumuiya kwa jumla. Na hayo nikimaanisha kwamba vita vya Israel na Palestine vimesababisha kusambaratika kwa Hezbollah kama chama cha wanamgambo wenye kupigana katika sehemu ile ya Lebanon. Kwa hiyo kama tunavyojua, katika kusini mwa Lebanon wanamgambo hao walikuwa ndio wenye kutawala, Na kufariki kwa uongozi wao ama kuuliwa kwa uongozi wao na kupatikana suluhu ya mapigano imesababisha wao kuondoka, ama moja ya vipengele vilivyowekwa ni kwamba waondoke katika ile Southern Lebanon. Kwa hiyo utawala wao kwa sasa umepungua. Kuvunjika nguvu kwa uongozi wao na nguvu zao umesababisha pia kuvunjika kwa ama kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad, kwa sababu wanamgambo hao ndio walikuwa wakitoa usaidizi wa mkubwa sana katika kuhakikisha utawala ule unaendelea. Lakini pia nao kuvunjika kwa utawala wa Assad nao kumepunguza nguvu za influence za Iran katika eneo lile la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo zamani ambapo tuliona ile kulikuwa na ringi ya mashambulizi ambayo ilikuwa ikidhibitiwa na Lebanon, upande mmoja Hamas, upande mwingine katika wanamgambo walioko katika sehemu ya Syria, ile kidogo imevunjika. Kwa hiyo kumekuwa na mvurugikano ule. Kwa hiyo lililotokea sasa ni mpangilio mpya ambao kwamba hatima yake baadaye hatutaijua itakuwa namna gani ya serikali. Kuna serikali mpya ya Syria, kule Gaza kuna uwezekano kwamba suluhu itakapopatikana kutakuwa na utawala mpya, na vile vile katika nchi jirani kama vile Turkey, masuala ya ukimbizi, refugees wale wengi waliokimbia kutoka Syria watakuwa ni wenye kurudi ndani, lakini pia itaathiri wapiganaji wa Kikurdish walioko katika mipaka ya Turkey ambao kwa sasa walikuwa wakiungana na wale wanamgambo wengine waliokuwa wakipigania kura katika Syria. Kwa hiyo nafikiri vita vya Mashariki ya Kati baina ya Palestine na Israel vimeleta mabadiliko makubwa ya kisiasa, lakini pia ya kitawala katika sehemu kama ile.
Sasa tunashukuru sana Mwidau. Ibrahim, ni wazi kwamba ukigusa Afrika Mashariki, Africa ya Kati, Mashariki ya Kati, unaona kwamba huwezi ukamwacha nyuma Marekani. Ukiongea kuhusu Mashariki ya Kati, basi bila shaka utamtaja Marekani, utamtaja Mrusi, lakini vile utaihusisha pia na vita ya Ukraine. Kwa namna gani, namna ambavyo Marekani na utawala mpya unaokuja utakwenda kubadilisha? Amezungumza hapa Mwidau kuhusu utawala na siasa za Mashariki ya Kati, hususan pia na ukiangalia Ukraine na Urusi.
Ni kweli kuwa siasa za Mashariki ya Kati zimebadilika kwa kiwango kikubwa sana, na Marekani yeye ndio anafahamika kama mlezi mkuu wa Mashariki ya Kati. Amekuwa yuko hivyo akijinasibisha karibu na nchi zote za Mashariki ya Kati. Nchi ambazo Marekani amekuwa hayupo Mashariki ya Kati pale ni chache sana, hasa kama ilivyokuwa labda Iran na nchi zingine chache sana, lakini ukienda sehemu yote Marekani amekuwepo. Msimamizi mkuu wa masuala hasa ya kiusalama Mashariki ya Kati amekuwa ni Marekani na anacheza kwa nafasi zote. Kwa hili la kubadilika siasa ya Mashariki ya Kati ambayo mwelekeo wake ni bado haujatoa picha kamili, tunaweza kuona kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyashuhudia kwa kipindi cha mwaka huu, lakini pia hatupati picha ya mbele. Tunakuja kuiona Mashariki ya Kati yenye ya aina gani, japokuwa tunaweza tukaona kuna nguvu ya Mashariki kama imepungua. Kuvunjika nguvu ya utawala wa Irani eneo la Mashariki ya Kati, manake kuna akisi moja kwa moja kupungua kwa nguvu ya Urusi pia Mashariki ya Kati. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa watu wa Magharibi kama vile wamepata kikubwa zaidi kwa hivi sasa, lakini bado pia upepo hauko hivyo, kwa sababu mambo mengi yamebadilika sana baada ya kudondoka utawala wa Bashar al-Assad. Ndio upepo kamili umebadilika kwa sababu ya jiografia ya Syria ilipo. Inapakana karibu na nchi sita sijui tano pale pembeni wote, lakini pia pembeni kuna Uturuki pale. Unajua hizi ni nchi muhimu sana zimekuwa pale. Syria ilibaki kama kuwa ni kama kituo maalum, yani kituo kikubwa hasa cha upinzani inapokuja upande wa magharibi, kilikuwa kina tathmini vile, lakini hivi sasa bado Syria huwezi kusema iko kwenye mikono ya nani, kwa sababu hata walioishikilia hivi sasa Syria hawajui bado Syria iko kwa nani. Ahmed al-Sharaa ambaye ni kiongozi wa sasa wa HTS bado hatabiriki kuwa amekubaliana nao moja kwa moja kwa hili, lakini kile kinachoendelea ndani ya Syria hivi sasa pia hakitoi mwangaza wa mbele tunaenda kwenye Mashariki ya Kati ipi, kwa sababu wakati anaondolewa Bashar al-Assad, mkusanyiko wa wapiganaji haukuchukua wa Syria peke yake, ni wapiganaji wengi wa kimataifa wako hapo, na ndio wanaoleta matatizo, migogoro inayoendelea hivi sasa, raia wengine wa Syria wakitaka waondoke. Sasa hawa ndio watakuja kuamua tuwe na Mashariki ya Kati ipi. Lakini umezungumzia kuhusu Urusi, Ukraine.
Tulishuhudia katika kipindi chote cha karibu mwaka mzima ni kama vita ya Mashariki ya Kati ilimeza ile kilichokuwa Urusi na Ukraine, kwa sababu kile tumekuwa nacho hata mwaka uliopita. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa vita ya hapa ilipoteza kabisa vita nyingine kama ya Urusi, vita ya Sudani, tulikuwa tumeipotea kabisa kama haipo, tukaona kama dunia imebaki kuwa hapa. Lakini tunamaliza mwaka kuna mwelekeo kama Mashariki ya Kati kupoa sehemu moja kulipuka sehemu nyingine, kwa sababu ni bado hakujapoa. Tumeona Hezbollah na Israeli wanatia makubaliano, lakini tunaona kuwa upande wa Palestina na Gaza kule na Israel kama kuna mwelekeo unaelekea, lakini tunaona upande wa Syria kuna fukuta. Kwa hiyo ni kama vile tunahama tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Swala la Mashariki ya Kati tutalipata picha kamili labda mwaka utapochangamka kidogo, ndio tutajua kuanzia mwezi Machi kwenda mbele, labda tunaweza tukajua nini kingine.
kuanzia mwezi Machi,
Kwa kufuatilizia tu hapo Ibrahim, umezungumzia Marekani kuwa mlezi wa Israel, mlezi wa haya makundi ya wanamgambo Hamas, Hezbollah, mlezi wake mkubwa ni Iran. Tunapokamilisha mwaka ni kwamba sasa Israel ina mapambano na Wahuthi kutoka Yemen. Wakati huo huo Israel wanadiplomasia wanapoingia Syria kujaribu kusafisha mambo, Israel ishaingia pale, imeshaharibu silaha. Ni kiasi kwamba sasa imeingiza vita vyake, imetoka Hamas, imeingia Hezbollah, ndio hiyo imeingia hapa Syria kidogo, makombora yanaanza kurushwa kutoka Yemen yakija Israel. Kwa kiasi gani hili unaliona kwamba Israel itafanikiwa na haya yote yanayozunguka hata kama mlezi ni Marekani?
Kama Syria itadondoka na kuwa sehemu yenye vurugu zaidi, nadhani Israeli wanaweza wakarudi nyuma zaidi na kujuta kwa nini walifurahia kuanguka kwa Bashar al-Assad, kwa sababu ilikuwa inaweza, kuna mtu unamweka mezani unazungumza naye. Lakini kama Syria itakosa uongozi na makundi yakawa na nguvu na makundi yako mengi, unafahamu kila kundi liko na itikadi yake na msimamo wake. Umeona mazungumzo ambayo yameendelea, ambayo taarifa ilitolewa na Ahmed al-Sharaa jana kuwa makundi mengi yamekubaliana kuweka silaha chini na kuunda jeshi moja la Syria, lakini ndani ya hayo makundi SDF hawapo. Sasa SDF ni kikundi ambacho kinaungwa mkono na Marekani na Israel upande wa pili, lakini wakati huo SNA, Syria National Army, wanaungwa mkono na Uturuki na ambao wanapigana na SDF. Kwa hiyo mwelekeo na utulivu wa Israeli utatokana na serikali ijayo ya Syria, itakuwa serikali ya namna gani? Kama Syria itavurugika, basi utulivu hautopatikana kabisa upande wa Israeli, kwa sababu tishio ambalo Israeli alikuwa analikwepa Lebanoni la kupakana na nchi ambayo ina vikundi ambavyo huwezi kuvicontrol, inaweza ikahamia upande wa pili wa Syria, kwa sababu kuna makundi mengi ambayo yalimsaidia Ahmed al-Sharaa kumpindua al-Assad hawakubaliani pia na Israeli. Kwa hiyo hiyo pia inategemea vile kuwa watakuwa upande gani. Marekani yeye anatoa usaidizi wa SDF, lakini pia yeye ni NATO, na wakati mshirika mwingine wa NATO Uturuki anatoa usaidizi kwa SNA ambaye anapigana na NATO mwenzie upande wa mashariki. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hali ya Syria haitabiriki na Israel anaweza akaukumbuka utawala wa Bashar al-Assad kama hali itagoma kuwa sawa.
Mwidau, kwa uchache tu, wewe mtazamo wako ni upi kabla hatujapumzika kidogo?
Nafikiri hayo ndugu Ibrahim aliyozungumza ni sahihi kabisa, kwamba kwa sasa ni vigumu kubashiri ni kitu gani ambacho kwamba kitatokea kuendelea mbele, na makundi yaliyomo ndani ya Syria ni mengi sana. Kwa hiyo mafanikio ya kuwawezesha wote kuwa ni jeshi moja ndiyo yatakayoleta aidha utulivu katika nchi ama ndiyo yatakayoleta mvurugikano ambao waweza kuwa ni mkubwa zaidi. Sasa mvurugikano wa aina yote utaleta mwanya kwa nchi kama vile Iran ama nchi kama Russia kurudi tena especially baada ya kumalizika vita vya Ukraine. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka ama miezi ama siku zinazokuja hivi karibuni itakuwa ni muhimu sana kuangalia.
Sasa bado unaendelea kufuatilia jarida la wikiendi, uko nami Ivo na Kamuntu, mwenzangu ni Kenneth Bwire, na tutarejea hapa baada ya muda mfupi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Hili ni jarida la wikendi.
Naam, karibu tumerejea tena. Hili ni jarida la wikendi, na kwa juma hili tunaangazia matukio yaliyotikisa ulimwengu kwa kiwango kikubwa. Kuendesha mjadala huu mimi ni Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Kenneth Bwire yuko Voice of America pale Washington DC. Wageni wetu ni Amin Mwidau pamoja na Ibrahim Rahbi ambaye niko naye hapa Dar es Salaam. Hivi sasa tupate kusikia wanajumuiya Afrika Mashariki wana yapi ya kukumbuka kwa mwaka 2024.
Vita vya Russia na Ukraine ambapo watu wengi wamepoteza maisha na vitu mingi vimeharibika katika vita hivyo, na hivyo vita vimetuhusu hata hapa Africa.
Tukio moja linachukua muda kutoka kwa akili langu ni kuna ile vita imekuwa Haiti. Ile vita kuna wale ma opposition wa Haiti linaanzwa na gaidi mkubwa huko. Sasa lile tukio lilichukua serikali, ikabidi wametoa usukani ule mkubwa wa serikali ya Haiti. Sasa lile tukio linanishangaza sana. Mwanzo kuna mainchi yana maafisa wenye nguvu, wana vita za kivita zenye nguvu zaidi kama Israel, kuna Marekani, lakini wale hawajatuma vikosi vyao huko. Sisi kama Kenya, nchi ya third world, tukatuma maafisa wetu huko.
So kitu ilifanyika hii 2024 ni ile situation ya conflict ya hiyo nini ilihappen ya Trump kwa assassinated, na ukiangalia US is a big country na iko na kila kitu. Hata ukiangalia ulinzi na nini wako juu, huwezi linganisha na country zingine vile tunaiangalia. So ni kitu haikutarajiwa na kuna mtu alikuwa na target inaweza happen, so ilishangaza kila mtu.
Ibrahimu, ukisikia maoni hayo, wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanazunguka vita Ukraine, Haiti, namna ya kumaliza hii migogoro. Haya ni masuala ambayo yamejadiliwa si mara moja mbili, mara kadhaa katika Umoja wa Mataifa wenye jukumu la kulinda dunia kwa jumla. Haya ni masuala hata yalipenyeza ndani ya NATO. Haya ni masuala ambayo yamejadiliwa na nchi kubwa duniani. Mmoja amesema kwamba wameipokeza usukani Kenya ambayo haina uwezo mkubwa. Je, dunia imeshindwa kumaliza yanayoendelea Ukraine na Haiti?
Sidhani kama wameshindwa, lakini unafahamu ndani ya vita pia kunabebwa vitu vingi sana. Unajua vita ni gharama, gharama kubwa sana inaendesha vita. Ukitazama bajeti zinazonunua silaha duniani, kama zingeingizwa kwenye masuala mengine duniani, basi hata kitu kinaitwa umaskini kingekuwa ndoto duniani. Sasa ukisikia vita, fahamu pia kuna wengine wanafanya biashara nzuri kupitia hiyo vita. Tathmini inaonyesha mwaka uliopita au miaka miwili iliyopita, nchi kubwa ambazo zimekuwa zikisimama hasa kukemea vita, zikikemea haki za binadamu na masuala mengine duniani, zimefanya biashara kubwa sana ya kuuza silaha duniani. Yani zimeweka rekodi katika kipindi hiki kwa kuuza silaha. Zaidi ya nusu ya silaha Marekani ameuza yeye peke yake. Sasa hawa ndio tunakaa tunawaweka kwenye meza, tunategemea kuwa hizi ndio tunaziita jumuiya za kimataifa ambazo zinatakiwa zisimamie amani ya dunia, wakati biashara kubwa yao ni silaha. Sidhani kama wanachotuambia kwenye meza na kile ambacho wanakuja kukitekeleza kinakuwa ni halisi. Masuala ya Haiti ni masuala ya muda mrefu sana, naweza kusema ni migogoro ya miaka na miaka ambayo imekuwepo. Haiti ina uhuru zaidi ya miaka 200 iliyopita, lakini utulivu haujawahi kupatikana. Kwa hiyo ni swala endelevu la miaka mingi sana. Lakini Urusi, Ukraine, kuna mikono ya wengi. Unaona kuwa wazo la Trump la sasa, anasema tunaenda kumaliza vita.
Lakini ni wiki jana tu kule Brussels wamekutana EU, wao wana wazo jingine kabisa kuwa tunaweza kumsaidia kiasi gani Ukraine aendelee na vita. Lakini unamuona kuwa Biden yuko kwenye muda wa mwisho ndani ya wiki chache zilizobaki na serikali yake wanahakikisha wanatumia muda uliobaki kusukuma silaha nyingi zaidi kwa Ukraine ili aweze kubaki kwenye vita. Kwa hiyo nani mwenye jukumu la kusimamia haya yote au nani mwenye jukumu la kuhakikisha dunia inakuwa kwenye usalama? Hawa wamezungumzia migogoro miwili, lakini nimemsikia mmoja anasema kwa nini Kenya tuliamua kupeleka askari wetu kule wakati kuna nchi zingine ambazo zina askari bora zaidi wakiwemo Marekani. Marekani kaisha kwenda mara kadhaa Haiti na kutoka, na nchi zingine zimefanya hivyo ikiwemo Ufaransa mara kadhaa, Bangladesh wamepeleka askari mara kadhaa kule. Swala la Kenya ni Kenya wao waliomba, hawakulazimishwa kuwa wao walitakiwa kupeleka, lakini Kenya waliomba wao kupitia Umoja wa Mataifa wakataka usaidizi kwa hilo la kuamua kupeleka wasaidizi. Sasa swala la kukosekana amani duniani linawagusa moja kwa moja hawa ambao tunawategemea kusimamia amani, kwa sababu si tu kwa kuna migogoro hiyo, tuna mgogoro wa Sudani huwa hapo ambao unavuta mwaka wa pili na kitu hivi sasa, na vifo ni vingi sana. Hali ya Sudani haielezeki kwa sababu hairipotiwi kwa kiwango ambacho kinatakiwa kuripotiwa.
Sasa.
Yani madhila ni makubwa sana naweza kusema. Lakini Sudani hakuna kiwanda cha silaha. Zile silaha zinazoingia Sudani zinatoka wapi?
Sasa.
Hatua gani zimechukuliwa kudhibiti silaha kuingia Sudan na kwingine? Kwa hiyo kuna hao ambao wanatakiwa wasimamie amani ya dunia na kutatua matatizo ya dunia. Wao mi kwangu naona ndio chanzo cha matatizo ya dunia.
Sasa. Muda hawa ambao wamepewa dhamana hiyo mikononi mwao ndio ambao wanaingiza shilingi 2000 kwa mkono wa kushoto na kuitolea mkono wa kulia. Tutegemee mwaka 2025 kutakuwa na mtazamo tofauti na huu ambao tumeshuhudia 2024.
Sidhani, kwa sababu katika nchi za magharibi kuna kile kitu wanachoita maslahi ya kitaifa ama national interest. Kwa hiyo hii mifumo yote ya kisiasa na mifumo ya kisalama yote yameungana kwa madhumuni maalum. Yani objective yao ni kuhakikisha kwamba wao wamepata kipaumbele katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo katika ni pengine kitu ambacho kitabadilika haswa katika nchi kama vile Marekani ni kwamba kutakuwa na sera tofauti za nchi za nje, na kama alivyoashiria Donald Trump kwamba nia yake ni kuhakikisha kwamba vita vya Ukraine vimeisha. Lakini kama tulivyosikia kwa ndugu Ibrahim ni kwamba Rais Biden kwa wakati wa sasa amejaribu kwa juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba kutakuwa na silaha za kutosheleza za kuendeleza hii vita kwa muda, at least muda wa kutosha wa kuendelea mbele. Na vile vile NATO nao pia wameishiria kwamba wana nia ya kuendeleza hii. Lengo ni kwamba ni kuhakikisha kwamba taifa la Russia limepunguza nguvu zake za kiuchumi pamoja na nguvu za kisalama ili isiwe ni tisho katika bara la Europa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba nchi zote katika ulimwengu, haswa zile nchi zilizo katika zenye uwezo na zilizo katika mabaraza la umoja, baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, hizi ni nchi ambazo kwamba malengo yao ya kiuchumi na ya kisiasa na ya kisalama yote yamelingana. Kwa hiyo huwezi kuliondoa moja ukalipeleka lingine. Kwa hiyo ikiwa mahali kutakuwa na tisho la usalama wa nchi wao, aidha ni wa kiuchumi ama wa kisiasa, aidha watahakikisha kuna mvurugikano katika sehemu ile, ama wamepata serikali ambayo itakuwa ni rafiki kwa malengo yao ya kitaifa. Na ikiwa ni tofauti, basi mambo lazima yabadilike.
Amin, vita vya Ukraine vimepelekea Vladimir Putin kutafuta marafiki wapya. Baada ya kushinda uchaguzi mwezi Machi, Putin alimtafuta Kim Jong Un Korea Kaskazini, ameenda mpaka Iran, amefanya urafiki na Ayatollah. Ametafuta wale ambao kwa kiasi kikubwa duniani wanaonekana kama madikteta. Je, mwaka 2024 umekuwa mwaka ambao umewaleta madikteta pamoja na inaashiria nini kuelekea 2025?
Nafikiri kuna marafiki wengi ambao Putin amejaribu kuwatafuta kwa lengo la kupunguza mategemeo ya kiuchumi katika nchi za bara la Europa, na mojawapo ikiwa ni kama hao waliowataja kule Kim Jong Un wa North Korea, amekwenda Iran, amehusiana karibu na China, lakini vile vile amefanya uhusiano mkubwa na nchi kubwa zaidi ya kidemokrasia ulimwenguni, ambayo ni India. Kwa hiyo uhusiano wake hakuuleta tu katika nchi moja, na vile vile ameuendeleza katika shirika ama taasisi ile ya BRICS ambayo inahusisha Brazil, ambayo kuna Russia pale, kuna India, kuna China na kuna South Africa, na kuna nchi nyingi zaidi za ulimwengu ambazo kwamba zinazidi kujiunga katika ule mrengo wa BRICS, na ambapo ukiuangalia uchumi wao ni mkubwa zaidi kuliko uchumi wa zile nchi saba tajiri ulimwenguni ama zile G7. Kwa hiyo nafikiri amejaribu kupanua wigo wake wa ushirikiano na badili ya kutegemea soko la magharibi, amejaribu kutengeza soko la ushindani ambalo litakuwa lenye nguvu pengine, na zile nchi za kidikteta kama China na North Korea na Iran, nafikiri zile kwa zaidi amezitumia kwa njia za usalama, na hizi zingine amezitumia kwa maslahi ya kiuchumi na kisiasa.
Sasa Ibrahim, Africa unaiona wapi kwa mwaka 2025 hasa kutokana na wakubwa wa kidunia ambapo wanaendesha mambo yao kwa mitazamo hiyo ya mkanganyiko?
Sioni mabadiliko makubwa sana ya Africa kutoka hii 2024 2025, sitoona mabadiliko makubwa sana. Tunaweza kuwa tumebaki pale pale. Unajua mwaka wa 2023 2024 ndio kipindi ambacho pia tumeshuhudia Africa ikibadilisha mwelekeo pia, na ndio tulishuhudia nchi za magharibi mwa Africa zikigeukia sana upande wa pili na kuwakwepa wakoloni kwenda mrengo huo, na tunaweza tukaenda nayo hii kwa kipindi hiki, kwa sababu kiasi Africa haina muunganiko. Umeona ECOWAS ilivyosambaratika na inaendelea kusambaratika, lakini jumuiya za kikanda pia kama zimekosa nguvu kutatua migogoro mingine. Unaona mgogoro wa Kongo ulivyotuyumbisha SADC na East Africa, lakini tumeona mgogoro wa Sudani hata pale wenyewe umewashinda IGAD, wakaanza kwenda upande wa pili. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini naweza nikaona kuwa tunaweza tukatoka kurudi kuwategemea watu wa nje kutuamulia mambo yetu kama walivyoamua mgogoro wa Somalia na Ethiopia kule Uturuki. Kwa hiyo tunaweza tukawashuhudia kuwa wameingia zaidi ndani kutusaidia kuamua matatizo ambayo tunaonekana kama yametushinda.
Sasa Kenneth, haya tubaki kuangalia na kumwomba Mola kuiona 2025
Asante. ambayo labda itakuwa tofauti na ya 2024 iliyovurugika kimataifa. Tunakamilisha jarida la wikendi linalofunga mwaka 2024. Tunawashukuru wachambuzi wote ambao walishiriki kipindi mwaka 2024. Tuwashukuru waelekezi, tuwashukuru wale wote ambao mara nyingi hawaonekani mbele ya kamera kama mimi na Ivona, lakini wanafanya kazi iwezavyo kufanikisha kipindi. Tuwashukuru pia wasimamizi wa idhaa za Kiswahili za Citizen TV, Azam TV na VOA. Kwa leo tuwashukuru wachambuzi wetu, Amin Mwidau ukiwa kwenye Skype kutoka Canada, asante. Tumshukuru Ibrahim Rahibi, asante kutoka Dar es Salaam. Na kwingineko tukushukuru mno mtazamaji, tukutakie heri njema ya Krismasi, mwaka mpya, na uwe mwaka wenye heri na fanaka, afya njema. Mimi naitwa Kenneth Bwire, nimeshirikiana na Ivona Kamuntu. Asante na uwe na weekend tulivu.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me.
Cortou-me a primeira vez.
Niri moorupa ikhove nansi marupele ikhoveya niri mommo vale ri moovuveliya.